Wahenga walisema cheka uongeze siku za kuishi. Msemo huu umeonekana kuwa kweli kwa binadamu, huku pia madaktari pamoja na wanasaikolojia duniani wakithibitisha hilo kwa kueleza faida za kucheka kwa afya ya binadamu na kukufanya uweze kuishi zaidi. Kutokana na ubizi wa watu wengi kutafuta kipato cha kila siku, huku wengine wakikosa kabisa furaha kwenye kazi zao hata wakirudi nyumbani, suala hilo limeonekana kuwa fursa ya kujipatia kipato na kubuni namna ya kuwapa watu furaha kwa kuchekesha kupitia mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Instagram ulioanzishwa mwaka 2010, huku kwa Tanzania ukionekana kushika kasi zaidi mwaka 2015 mpaka sasa. Tumezoea kuona wakati tunasoma darasani lazima kuwe na mwanafunzi mmoja ambaye huwa mchekeshaji wa darasa. Lakini kwenye maisha hivi karibuni suala la kuchekesha limeonekana kuwa kazi ambayo huendesha maisha ya watu wengi hapa nchini Tanzania. Kufanya watu wacheke na kufurahi sio jambo jepesi, lakini marehemu Mzee Majuto alionekana kufanya uchekeshaji kuwa mwepesi. Lakini si kweli, maana kutokana na watu wengi kufuata nyayo zake na kushindwa kabisa, na wengine huvuma kwa muda mfupi na kupotea. Lakini marehemu Mzee Majuto hakuwahi kupotea kabisa katika kazi hii ya uchekeshaji na kuigiza tangu anaanza. Sasa leo tunakuletea orodha ya wachekeshaji wanaotrend na kupiga pesa nyingi kupitia mitandao ya kijamii, huku wakiwapa watu furaha na wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema bora ukose hela ya kula kuliko ukose hela ya bando. Wa kwanza anaitwa MC Mboneke. Ukifuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram, MC Mboneke huwa mara nyingi huposti kazi zake za uchekeshaji, lakini hakuwa na wafuatiliaji wa kutosha kwenye akaunti yake. Lakini siku zote Mungu huwa hamtupi mja wake. Ilivyofika Mei 4 mwaka huu, MC Mboneke aliposti video kwenye ukurasa wake akiwa anakimbia huku anazungumza. Hebu tazama hii video ya MC Mboneke ikionyesha akifanya komedi hiyo.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Ajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Baada ya kuposti video hiyo, alionekana kuwachekesha watu wengi sana, huku wengine wakitumiana kwenye magrupu ya WhatsApp wakifurahia ubunifu huo, huku comment zikiwa nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kicheko chake kikiwaacha watu hoi. Hakuishia tu hapo kwenye video moja, MC Mboneke alishikilia hapo hapo idea yake hiyo ya kukimbia na kuposti nyingine nyingi, na watu wengine wa mtaani walionekana kuiga staili hiyo ya kukimbia na kuongea maneno mbalimbali, huku mwisho wa siku wakisema lile neno la MC Mboneke mwenyewe, irudiwe, irudiwe. MC Mboneke baada ya kuposti video nyingi na kupata followers wa kutosha kwenye mtandao wa Instagram, alianza kupata interviews mbalimbali kutoka kwa waandishi wa habari na mwishowe akaanza kupata dili kutoka kwa makampuni mbalimbali na kuwa balozi wa makampuni hayo, na huku akipiga pesa kutosha kabisa kupitia uchekeshaji wake huo.
Wakati wanaijenga hii flyover mimi sikuwepo. Nilikuwa naomba flyover irudiwe. Flyover irudiwe. Flower irudiwe.
Mwingine ni Idris Sultan. Jina lake lilianza kuvuma baada ya kushinda Big Brother Africa mwaka 2014 nchini Nigeria, huku akiwa mmoja wa mastaa wanaojua kutupia sana. Aliwahi kutoka kimapenzi na Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu. Idris Sultan ni mmoja kati ya wachekeshaji wenye mafanikio makubwa sana. Licha ya kuwa mshindi wa Big Brother Africa, hata muonekano wake tu muda wote unaonekana kukaa kibosibosi hivi, huku akiwa ameingia dili nyingi na makampuni mbalimbali ya kufanya nayo biashara. Siku za hivi karibuni, Idris Sultan ametangazwa kuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana katika mtandao wa Netflix kupitia filamu yake ya Slay. Pia Idris ni mmoja kati ya mastaa wenye followers wengi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa na wafuasi milioni 6.8, huku akitumia mtandao huo kutaniana vilivyo na msanii Billnass hasa kuhusiana na mahusiano yake na Nandy. Anayefuata ni Dullvani. Staili yake ya uchekeshaji mara nyingi huvaa husika mwanamke huku akijiita Mama Chogo. Watu wengi hupenda ubunifu wake wa kuigiza akiwa amevaa husika wa mama na mtoto kwa wakati mmoja na kuigiza nyimbo za wasanii kwa kucheza. Dullvani ana mafanikio makubwa kupitia kazi yake ya kuchekesha, huku akisaini dili nyingi na makampuni mbalimbali na akimiliki ndinga kali na kutamba mitaa mbalimbali hapa jijini. Another one ni Jaymondi. Jaymondi yeye staili yake kuchekesha huwa anaingizia sauti video za mastaa kama nyimbo, huku akiedit picha za mastaa hao kwa kujipachika yeye mwenyewe. Yeye anachukua kwa mfano picha ilo trend labda ya Alikiba, kwenye kiwiliwili pale kuna baki kama kulivyo, ila kichwa cha juu ndo kinakuwa cha Jaymondi. Style yake hiyo imeonekana kuvutia watu wengi sana na kupata dili nono ambazo huendesha maisha yake huku akilabata bila ya wasiwasi wowote.
Wengine ni Oka Martin na Karpoza. Hawa jamaa bwana huvunja sana mbavu za watu kwa ubunifu wao wa kuchekesha kwa kuvaa husika kuwa walemavu wa masikio, yani viziwi, jambo ambalo hufanya watu wengi kucheka sana na kupata wafuatiliaji wengi sana. Oka Martin na Kapoza walipata umaarufu mkubwa na kupeleka kupata madili makubwa ambayo yamefanya kuendesha maisha yao kwa kuwa na furaha sana. Unajua si jambo dogo kumchekesha mtu akacheka, lakini wao jambo hilo limeonekana kuwa rahisi sana kwa upande wao.
Mwenyewe huyu fala anatuambia tusinywe soda.
Unasemaje?
Kumbe ni viziwi.
Na tuna hela.
Utajiju.
Umemwambia nini?
Unasema
We ni fala.
Asubuhi.
Wengine ni Mr. Beneficial na Bwana Mjeshi ambaye anajiita jina la Hassan Daful kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Hawa watu nao wana balaa lao kwa upande wa kuchekesha. Hawa jamaa walienda na ule msemo wa ukifanya kazi kwa bidii lazima mafanikio utayapata. Ndivyo hivyo walivyofanya. Baada ya kukomaa na sanaa ya uchekeshaji kwa juhudi zote, walijikuta wanahamisha makazi yao ya hapa Tanzania na kuhamia nchini Marekani ambako wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Licha ya kuishi Marekani, jamaa hawa wameonekana kuto relax. Kama tunavyojua kwamba mtu akipata maisha fulani huwa anaridhika, lakini hawa jamaa walikataa kabisa kuridhika, maana waendelea na kazi yao ya kuigiza kama kawaida, huku wakifanya vichekesho vingine kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na vingine huwa wanaviweka kwenye YouTube channel yao. Wa mwisho kwa leo ni Hakika Ruben. Huyu naye alianza kutrendi sana kwenye mtandao wa WhatsApp na warembo wengi kumposti na wengine kuiga namna anavyoongea kupitia katika mtandao wa TikTok. Haonekani kutumia nguvu nyingi wakati anaongea. Unaweza ukasema na mimi kesho nitaanza kuchekesha, lakini ukasahau kuwa kuchekesha ni kipaji. Hakika Ruben naye ameonekana kupata umaarufu mkubwa sana na kuanza kupiga pesa kwa uchekeshaji wake huo ambao pia huwa ni wa ukweli ndani yake, lakini ameonekana kupata madili mengi sana kutoka kwenye makampuni mbalimbali na kuanza kuendelea na maisha yake kupitia kipaji chake hicho cha kuchekesha.
Yaani nateseka na mapenzi kuliko kawaida. Mapenzi yanataka kunitoa roho, eh? Na serikali imenyamaza kimya kabisa, haiingilii kati kabisa swala la muhimu kama hili. Wanataka mtu mpaka uje ufie penzini, uage dunia, hapo ndo waanze kutuma sasa nani askari waje waanze kufanya nani uchunguzi sijui kitu gani. Mpaka mtu uje ufariki, ufie penzini ndo waanze wao kuja kutuma watu wakuja kufanya upelelezi kumlazini.
Sasa na wewe tuambie, kati ya hii orodha tuliyotaja ya wachekeshaji wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi hapa Bongo, nani ambaye huwa anakukosha zaidi kwenye vichekesho vyake? Issue ni simple tu. Comment yako naiachia hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda himself and big shout ziende kwa Willy ambaye amesababisha hii story kuluka leo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Fika mbali zaidi kwenye mtandao wetu wa Instagram @EastAfricaTV.